Akapotea, haonekani, wanajaribu kumtafuta kila mahali, mama hapatikani. Unaona, hakuna mtu alikuwa anajua mahali yako. Kumbe ile tank yenye inakuanga ina maji ile, you remember guys, walimtengenezeanga tank na ile nyumba walimtengenezea, mvua ikinyesha maji ilikuwa inaingia kwa hiyo tank, so hiyo maji ndio walikuwa wanatumia. Sasa you can imagine walimuua na waka Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome to our channel.
Yes, thank you so much Ivano, thank you so much guys. Na huyu mgeni ambaye mnamuona hapa anaitwa TNC Kenya. Yes, ako hapa na sisi ingawaje naona network yake iko na shida, so ata remain tu hapo hivyo guys. Her name is TNC Kenya guys, you can go and watch her out. Yeah, she's one of us. So ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati guys, you know guys, kuna vifo zinaendelea Kenya sasa hivi na kuna mama mwenye ameweza kuuliwa bila sababu, mama na ambaye ni maskini. Mama alikuwa ana kukula ilikuwa ni shida, kufidi ilikuwa ni shida. Alikuwa anaishi kwa nyumba ya matope, nyumba ambayo ilikuwa inaanguka, nyumba imebomoka mpaka yani huwezi tofautisha nje na ndani. Huyu mama alikuwa anaitwa Sarah Wairuri. Unaona, huyu Sarah Wairuri, ladies and gentlemen, aliweza kusaidiwa na mama fulani, mama kwa jina Wanja Mwaura. Huyu Wanja Mwaura, ladies and gentlemen, wakati huo aliweza kupokea hizi news. It was around 2020, unaona, 2020 it's some time ago. Unaona, aliweza kusikia kilio cha huyu mama na akaweza kumobilize wakazi, ma friends nini, wakakame up mpaka wakachukua mama wakaweza kumbuildia kanyumba kazuri, kanyumba kambao, wakaweka simiti chini, wakamuingizia mpaka na stima. Mama alikuwa na enjoy, mama alikuwa anakula vizuri, wakamtengenezea septic tank hapo nje, wakamtengenezea, wakamwekea tank mpaka wakamwekea mpaka tank ikiwa na ile tank kubwa ile ya 5000 liters ama ni one, my friend. Mama akawa ako sawa na wakamnunulia tumbuzi twake pale, wakamwambia madhe, kutoka leo hapa ni kwako, in case of anything ndio hii namba yangu, utakuwa unatusaidia. Huyu mama amepatikana kama ameuliwa, na huyu mama inasemekana ya kwamba before auliwe 3 weeks ago alipoteza mbuzi zake, watu walikuja wakaiba. Alafu tena on Saturday mama akapotea, haonekani, wanajaribu kumtafuta kila mahali, mama hapatikani. Unaona, hakuna mtu alikuwa anajua mahali yako. Kumbe ile tank yenye inakuanga ina maji ile, you remember guys, walimtengenezeanga tank na ile nyumba walimtengenezea, mvua ikinyesha maji ilikuwa inaingia kwa hiyo tank, so hiyo maji ndio walikuwa wanatumia. Sasa you can imagine walimuua na wakamtumbukiza kwa hiyo tanki ya maji. Mama ndio alikuwa anapatikana sasa. Just imagine wenye umefanya hivyo wajulikani. Mtoto my friend aliweza kutoka mbio, wanavijiji walipokuja, mtoto alitoka mbio akaenda mpaka kwa ule mama mwenye aliwasababishanga wakatengenezewa nyumba. Huyu mama kwa jina nani, Wanja. Huyu Lady Wanja Mwaura, ladies and gentlemen, alienda akatafutwa, na unajua kwake ni mbali. Mtoto alikimbia akaenda huko mpaka akafika kwake na akampata. Walikuja mbio na gari, huyo madamu anakuanga na gari, wakakuja mbio na wakaweza kufika pale. It was so terrible my friend, it is so bad. Hujui kama hiyo maji au watoto walikuwa nakunywa mama yao akiwa ndani. You can imagine unakunywa maji yenye iko na mufu ndani, you know? Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So guys, it is so bad. Ndio kwa maana tumekuja hapa tuweze kushare na nyinyi, kwa sababu ni watu wengi sana ambao hawajui what is happening. Unaona, hatuwezi tukafikia hizi story zote at once. Ndio kwa maana unaona tunajaribu kuwaletea zingine mpaka mnashangaa, mnashindwa hizi nazo zimetokea wapi. A lot is happening guys. So karibuni sana Ivano, na uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hiki kifo cha huyu mama wetu kwa jina Sarah. Please welcome.
Wa Jackson, nakwambia saa hii maisha mahali imefika na hizi vitu zenye zinafanyika hatuwezi elewa ni nini. Maybe tunaweza kuwa tunasema ni ukosefu wa kazi ndio inafanya watu wauliwe hivyo, lakini at the same time nakataana na hayo.
Yes.
Maybe saa zingine naweza kuwa nasema ama maybe kuna mahali damu imeitishwa, lakini pia nakataana nayo. Maybe tunaweza kuwa tunasema maybe yani ni kama watu wameingia kwa vitu zingine mbaya. You know, you never know. Maybe tunaweza kuwa tunasema the world is coming to an end, eh? Yani hata huwezi elewa ni nini. Mimi mwenyewe hata nimechanganyikiwa juu kila saa. Angalia sasa saa hii kama wameanza kuwaua na kuwaeka kwa hizo ma septic tank, eh? Hii story ikanikumbusha ile story ya ule salonist wa Kitengela, eh? Jane Mwanzia mwenye aliuliwa tu hivyo na kutupwa kwa nini? Kwa pit latrine. Hmm? Mimi nataka kuwaambia guys, aki wacheni vile mnafanya kwa sababu Mungu atawa expose. Mnaweza fanya kitu mkificha, lakini Mwenyezi Mungu ujue hiyo kitu hautawahi samehewa. Mnaweza fanya kitu mkificha, mkijificha, mkificha watu, lakini Mungu tu anawamulika na tochi yake. Tochi ya Mungu haizimikangi yake. Unapata mtu ndio alikuwa breadwinner mahali fulani, lakini unazima nyota yake. Eh? Unapata maybe hata mtu hajakukosea, unakuja unamkatakata. Why? Hata kama ni makosa gani yenye amefanya, ni wapi kumeandikwa mtu akatokatwe kila mahali? Hmm? Yani hata ni unyama, ni unyama sana. Na ni kwa nini wanaua watu hivyo? Sasa mtu amekosea wapi? Hata hatujui, we don't know what that lady aliyapitia. Ndio sasa wakamweka kwa pit, kwa nini, kwa hiyo tanki ya maji. Na imagine watu wamekuwa wakikunywa maji yenye iko na maiti. Mniambie tunaelekea wapi watu wangu? Hmm? Ni umaskini inafanya hayo yote yatendeke, ama kuna vitu za giza zinaendelea katika nchi yetu? Guys, by the way, tusaidiani kutatua hili tatizo kwa sababu limetushinda sisi, limetushinda, tumechanganyikiwa, tuna hofu. We are not safe in our country. We don't know what will happen next. We don't know who is next patient. Angalia Nelvin Mutesi. Nelvin Mutesi alikuwa tu kwa nyumba yake. Eh? Nelvin Mutesi alikuwa na mimba ya 8 months. Hmm? Huyu nani Victor Ouma, eh? Ni GSU. Akaenda tu kwa nyumba yake. Akaenda akamuua, alafu akampiga na kitu nini ilikuwa inasemekana alimpiga na kitu akakufa, ndio sasa akamrusha kwa nini kutoka 50th floor mpaka chini. Na imagine yeye alienda kwa nyumba yake na Victor Ouma ameoa, eh? Bibi yake alitafuta Jackson, bibi ya Victor Ouma Otieno akatafuta Jackson, akamuuliza Jackson, huyo ni bwanangu, walai, I swear to God, umempost mpaka akashikwa, eh? Sio Jackson alimpost, ni media ilimpost, sio Jackson alimpost. Lakini bibi, yani hata bibi yake hana aibu, eh? Anafaa aende ashikwe pia yeye, andikishe statement juu pia yeye ni suspect. Siku ingine kitu kama hii ikitokea, usilete kimbelembele yako hapo, ujifanye unajua huyo mtu kuliko hata watu wengine, utashikwa na kitakuramba. Muniambie ni mambo mangapi yenye yanaendelea kwa giza? Wacha hii sasa yenye inajileta kwa mitandao. Ni wangapi wenye wamepotea hatujui wako wapi? Ni wangapi wanapatikana wenye wameuliwa? Hmm? Guys, nyinyi, let me tell you something. The rate we are losing Kenyans and the way they are being killed, it is not adding up. Na ndio maana tunataka pia nyinyi kwa comment section mutuambie ni nini mnaona inaweza kuwa inachangia. Hmm? Huyu mwingine na yeye wa pale Pipeline, Embakasi na huko Pipeline, Hmm? Akajinyonga na akadunga mtoto visu, mtoto wake, na akaandika karatasi akasema ati ni bibi yake alikuwa anamuanya. Ni nini inaendelea Kenya? Kwa nini wanauliwa? Who is that person who is behind all that? Ni nani anataka watu wauliwe? Ni kwa nini watu wanauliwa? Ni kwa nini watu wanauliwa? Ni kwa nini wanauliwa kinyama? Muniambie guys, mimi I need your answers. We don't know who is next. Atauliwa Atarushwa kwa ghorofa ama atawekwa kwa matanga ama atarushwa kwa pit latrine. Who are these people doing that? Ukiangalia Nelvin, hii incident yake ilifanyika Lang'ata. Ukiangalia Laban Lagat yake ilifanyika Nakuru. Ukiangalia Moraa Kemuto ikafanyikia Machakos County. Eh? Ukiangalia hii ya Rita ilifanyikia Roysambu. Eh? Mimi nashindwa, kwani kwa macounties kuna ma devil worshippers wamewekwa huko wakunywe damu za watu, ama ni nini inaweza kuwa ni mbaya na watu? Mungu amesema tuishi miaka mingi, hajasema tukufe kama hatujafikisha hiyo miaka. Na nina imani tutaishi miaka mingi guys. Ile kitu yenye tunapaswa kufanya ni kuomba, kuombea watoto wetu, kuombea nchi yetu ya Kenya na kuombea viongozi wetu, kwa sababu mambo mengi sana yanaendelea kwa giza. Ni nguvu za giza zinapigana na, yani guys, hata huwezi elewa ni nini. Wasichana shule, angalia pale inaitangwa Londoni ama ni Londiani, pale Baba Muna alikufianga, the same place. The same place, nani ule mjaluo mwingine anaitwa Okwaro ama ni Kwara Koro, anaitwa Kwara Koro, something of that sort. The same place akaenda akakufia. Mnakumbuka Pwani University, the same place, the same Londiani, hapo ikaenda watoto wengi wakakufia hapo. Mnakumbuka ile accident ya ile truck ilipoteza njia, ikaenda ikigonga gonga watu wenye walikuwa wanauza mahindi kwa barabara, sukuma, watu wakapoteza maisha. Do you guys, do you have some memories? Eh? Do you keep some records? Hmm? Watoto wanakufia shule. Eh? Unasikia watoto walienda kuswing, mtoto akatoka huko kwa swing akaanguka chini akakufa. Unasikia mnakumbuka sijui ni wapi kwa kina Jackson huko ukienda hivi. Ile shule ilikuanga na watoto walikuwa na ile nini ya kutingika, wanatingika wanatingika tu. Hmm? Ikasemekana sijui hiyo nayo ni nini inakujanga. Guys, we need to pray for our country. We are not safe. Tuongeze speed ya maombi na tuombeane. Kenya sahi as we speak imebadilika na kuwa Saudi Arabia. Yeah.
Yeah, okay. Guys, I hope umeweza kupata Ivano vizuri. Na guys, watu wengi wamenauliza kwani hii story imefanyika wapi? Guys, for those people who are joining now, hii story imeweza kufanyika pale Nyeri, katika wadi ya Karima, sehemu za Othaya huko kwa kina Mwai Kibaki, unaona, na hiyo village inajiita Keruga Village. Keruga Village huko ndio mahali hii mambo imefanyika, na marehemu anaitwa Sarah Wairuri. Huyu Sarah Wairuri, ladies and gentlemen, ni mama na ambaye alikuwa ni kama hajiwezi, unaona, alikuwa na watoto wala hakuwa na chochote na hakuwa na bwana, unaona. Na huyu mama alikuwa anazunguka kwa barabara akiwa mchani, alikuwa mchafu, maisha ilikuwa imemtwanga mpaka huyu mama, yani ungemuona hivi my friend, ungemhurumia. Na kuna mtu aliweza kupost story yake kwa mtandao, story ambayo iliweza kuenda viral na ikaweza kufikia huyu madam kwa jina Lady Wanja. Lady Wanja mwenye aliweza kujitolea na wakaweza kumtengenezea nyumba, nyumba ambayo ni nzuri sana, kanyumba kadogo kazuri, kanyumba ambako hajaonekana kwa hiyo kijiji, unaona, kajaonekana kwa hiyo kijiji. So waliomdharau huyu mama, huyu mama alikuja akanawiri. Huyu mama alikuja, unajua alikuwa na brown skin. So huyu mama alikuja akanawiri, ile ngozi ya juu, ile ngozi ya umaskini, ngozi ya taabu.
Ikatoka na huyu mama kwa sababu ya kuanza kuvaa kujipaka mafuta, mama akaanza kumeremeta. Na wakati alianza kumeremeta, wale wazee wenye wanatakanga kuoa wanawake wengi wakaanza kumuona ni kama huyu mwanamke sasa wanaweza muoa. Na kwa sababu mwanamke, mimi kwangu, hii ni maoni yangu, huyu mwanamke kwa sababu ni mcha Mungu na hangewahi taka kumkosea bwana yake kwa kaburi ama mahali popote aliyoko, akaonelea pana hataweza kukubali mwanaume mwingine amlelee watoto, labda amtesee watoto. Akaamua kwanza labda aweze kuishi nao watoto kwanza wakue, unaona. Na hiyo ni kitu na ambayo labda iliweza kukasirisha watu wengi, na labda hao wazee ni wazee wa kuvuta bangi ama wa kunywa chang'aa. Wanapokunywa chang'aa wanafikiria vibaya kuhusu huyu mama. So huyu mama kuuliwa kwake, hauwezi jua kama ni watu wa boma walitaka kumuua ndio wachukue shamba, huwezi ujua ni nini walifanyana. So hapo kuna maswali mingi sana ambayo tumewachwa nayo, na polisi wameamua kufanya uchunguzi kwa sababu mtoto wa huyu mama ameweza kusema ya kwamba kuna mwenye wanashuku, mtu mwenye ambao alikuwa threat kwa mama yao, of which hiyo tutawachia polisi watashughulika. Kwa sababu ya nini? Hao ndio wanajua kufanya investigation, na hao ndio sisi letu tu ni kuupdate, ndio ili muweze kukuwa updated, msiachwe nyuma. Unajua story ukishaachana nayo kama imefanyika 2 days ago, story kama hizo huanga zinasahaulika na zinazikwa kwa kaburi ya sahau. So it is good to update ndio mweze kuwa aware. You never know outside there. Labda huyu mtoto, labda hao watoto, labda kuna mtu labda hapa amebarikiwa na Mungu na pesa mingi, anaweza amua labda kwenda kutafuta hao watoto na aweze kuwasomesha, unaona? Kwa sababu sasa hivi nyinyi matajiri wenye mko na pesa mingi, sasa hivi uko na opportunity ya kuweza kutengeneza mambo yako na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nijaribu na vitu zako na utaona, I will never fail you. Wewe uko na vitu mingi lakini hauna watu wa kukula. Na kuna mayatima huku nje ambao wenye wako na shida mingi sana, wanatamani hata kupata mzazi mwenye anaweza wasaidia. Unaona? Kumbuka wakati unasaidia maskini ni Mungu unasaidia. Na utakapoenda mbinguni, my friend, Mungu amekuwekea makao yako na atakulipa kwa njia nyingine ambayo hautaamini. So please guys, tusikufe tukiwa na mapesa mingi kwa account, tusikufe tukiwa na mabilioni kwa maaccount na watu wanateseka. Unaona? So please, thank you so much guys for listening to us, for paying attention to us. We are not taking your support for granted guys. Kama tu vile Ivano ameweza kusema, mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Wacha tu tumeweze kumalizana na hii story guys, tuweze kujipanga tena na story nyingine, na muweze kusikiliza guys, muweze kufuata TNC Kenya, mwende mumsubscribe na mtamuona pale. Sasa hivi ako na shida ya network. Ivano tafadhali pia muweze kumsubscribia, ndio pia tuweze pia kuwa tunawaletea uhondo kama huu kila siku, kila wakati, wakati wowote, na Mungu anajua atawabariki. Wacha tukutane on the next video. Bye bye guys, na mjue mtawapenda sana. Thank you so much. Okay, bye.